Ngoja ngoja. Unanikimbia nini sasa? Ningetaka kukufanyia ubaya ningekufanyia ile siku ya kwanza nilokukuta nyumbani kwangu. Lakini nataka nikupe jambo moja la faida. Ujue wewe bado ni kijana mdogo sana. Una muonekano mzuri. Lakini kwa tabia hii unaweza ukajisababishia matatizo. Kwangu mimi haina shida. Najua mke wangu ndo mwenye matatizo. Alikuwa anajaribu kukuvuta na kukushawishi, lakini wewe mwenyewe unatakiwa uwe na msimamo. Kweli wahenga wanasema ubaya hauna kwao, ila hapa kwangu mimi ni nyumbani kwao. Kuwa makini. Umekutana na mimi, sija kufanya chochote, ila kuna watu wengine sio watu wazuri, utauponza.
Sia. We Sia.
Kumbe wewe Asma.
Tena fadhali udugu nimekuona.
Niambie. Mbona hivyo shogangu hea hea, kulikoni tena?
Tena fadhali nimekuona.
Umekuja na jipya gani leo?
Kama unavyonijua udugu.
Ndio nakujua, nikikuona wewe tu basi najua unanitia udapo udambo.
Una moyo udugu.
Moyo ninao shogangu, niambie.
Usije kanitaja.
Tokea lini wewe Asma ukaniambia kitu nikakutaja? Uniamini leo?
Maana cha leo ni hatari. Dada wewe, katika pitapita zangu nimekutana na kitu kizito.
Kitu kipi?
Nilichokiona. Ndio hivyo.
Una hakika unachokiongea?
Mimi mwenyewe mpaka nimeshangaa. Siamini kama ni yeye.
Huyu huyu Tausi yangu mimi.
Huyo huyo unamjua wewe. Kwa hiyo hata kuagana hatuagani au?
Vipi, mbona huko?
Wewe unataka mimi niwe wapi?
Nakwambia uingie ndani.
Hapana bwana. Hapana, mimi siwezi kuingia ndani.
Twende ndani bwana.
Mimi siwezi bwana. Wewe unachukulia simple unajua.
Kwa unanigomea, si ndio?
Alafu hili jambo wewe ni kubwa. Kwa unavyochukulia hii hivi simple simple na take it easy, unakuwa unakosea sana.
Hivyo unaogopa nini huko ndani?
Wewe unafikiri mimi mume wako aje tena nikute tena kwa mara ya pili? Unafikiri atanifanya nini mimi? Lazima mimi niwe jasiri bana. Sio niwe legevu legevu kiasi hicho bana. Hapana bana. Mimi siwezi kwenda tena.
Mimi nilikwambiaje? Nilikwambia usiogope ukiwa na mimi.
Alafu hicho unachokitaka mimi naweza nikakupa popote. Hebu tuangalie mazingira mengine, sio humu ndani.
Twende bwana ndani.
Yaani mimi sitaki bana. Hebu tufanyie sehemu nyingine, sio hapa tena.
Nimekwambia tuondoke ndani.
Mimi sitaki.
Twende ndani bwana.
Alafu mbona unashindwa kunielewa jamani?
Tuondoke.
Sasa wewe mbona unakuwa hivyo alafu unakuwa una aibu?
Twende ndani.
Unafikiri majirani wakiona hapa inakuwaje? Sasa sikia nikwambie. Sio kama sitaki, lakini sitokaa muda mrefu. Yaani ni kimoja tu alafu mimi naondoka. Yaani ukitaka kitu wewe basi twende chapchapu.
Hivi kaka, kinachoendelea kuhusu mkeo haukioni au sikii au vimalizika nacho?
Dada, yani toka umeanza kuongea, yani wewe mtu wa kuongea ongea tu eh? Hivi dada yangu, mimi na wewe tumezaliwa tuko wawili tu. Kama nina jambo lolote baya linalonisibu siwezi kukuficha.
Yaani mwenyewe hapa hata sielewi nianzie wapi ukanielewa.
Una maana gani eh? Sijakuelewa kwa sababu bado unanifumba fumba.
Na maana gani? Mke wako anakudhalilisha, na sio anakudhalilisha wewe peke yako, anatudhalilisha hadi sisi familia yote, sio wewe tu. Mke wako hivyo akutembea na mwanamume mwingine, mke wako anatoka na wanaume wengine tena vichakani.
Unasema
Na hizi habari mtu alioniambia mbea tena mbea mbea tena. Usifikirie labda zimeniishia hapa kwangu tu, zitaenea kijiji kizima. Hivi kaka, utaweka wapi sura yako? Nilikwambia mimi kaka, usije ukaoa vilika vile vidogo vidogo, tafuta lika lako. Hukutaka kunielewa.
Dada eh? Haya maneno nayosikia kwenye masikio yangu, una uhakika kabisa mke wangu ameyafanya haya mambo?
Na uhakika ndio maana nakwambia
Binadamu alivyo, sifa ya binadamu huanzisha jambo, lakini vile vile kipindi chote nilichokaa na mke wangu sikuwahi kuona tabia yoyote mbaya eh? Mi najua tu hawa binadamu visanga wanaanza kuyachimba chimba mambo, wanatutafutia mabalaa, wametuona sisi tumetulia, hatuna mambo mengi, wanaanzisha majambo eh? Dada, la kuambiwa hilo unatakiwa uchanganye na la kwako ili uangalie lina ukweli.
Hivi kaka mzima kweli wewe? Mimi naamini kakaangu umesharogwa tayari na yule mwanamke. Nilikwambia mimi usije ukaoa vitoto vidogo kama vile, oa lika lako, huelewi. Leo anakudhalilisha kakaangu, anakutoa vichakani huko.
Dada, mi na imani wewe umeyasikia eh? Kwa hakika mbio za sakafuni huishia ukingoni, tutakuja kuyaona kila kitu kama kweli anayafanya, ila mimi siamini bado, siwezi kusema namlia yamini anaweza kayafanya haya mambo.